Kijana mdogo ambaye hajaoa unamshauri nini?
Kijana mdogo ambaye hajaoa namshauri kwamba kuitwa baba si lele mama, kuitwa baba si lele mama, kwa sababu ukishaingia kwenye ubaba hakuna kuchomoka. Ni wewe na maisha ya ubaba mpaka mwisho. Wakati watu wakikuangalia unaitwa mtoto, sasa wewe umejiingiza ubaba, unaambiwa baba tunakula nini wakati mtoto. Sasa mazingira ya utoto yakija, unaenda kujichanganya. Mazingira ya ujana unajichanganya. Sasa ya ubaba inakuwaje hapo? Si utakuwa tayari si baba ambaye ameshakamilika. Kwa hiyo wasubiri umri wa kuitwa baba ukifika, waitwe baba kweli, kwa sababu watoto wanaoana na kuachana. Kwa hiyo maisha hayo sio yanasababisha serikali kupata muda mgumu wa kutunza watoto yatima na wajane na watoto wa mitaani kwa ajili ya hayo mazingira ya watoto kuoa na kuachana na kuacha watoto kutelekeza. Kwa hiyo inasababisha watoto kuwa watangatangaji na serikali kupata muda mgumu wa kuhangaika na watoto wa mitaani. Kwa hiyo utaratibu uwekwe kwamba umri wa kuoa angalau uwekwe kwamba jamani, ifika kama wanawake walivyowekwa kwamba kuolewa miaka fulani, na hata wanaume watoto hao wanaowaoa ovyo kwa tamaa zao, wakijua kwamba kuoa ni here oa, hapo sio here oa kuoa mapema.
Labda wanatakiwa njia gani watumie kujipatia wanawake ili ile kuachana achana isiwe asilimia nyingi sana, isitokee mara kwa mara?
Njia ya kupata wanawake,
Watumie njia gani kupata wanawake ambao ndoa hazitavunjika mara kwa mara?
Tuliambiwa mke mwema hutoka kwa Mungu kiimani. Kwa hiyo kama mke mwema hutoka kwa Mungu, wakati unapotafuta mke uombe Mungu kwamba akupe mke mwema ili uweze kuishi maisha mema. Basi mengine yanajitokeza automatically, umeshaharibikiwa na maisha basi. Kwa hiyo huwezi kuzuia mambo mengine.